Ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2019. Happy 2019 kwa wale ambao wamejaliwa kufika, lakini kwa wale ambao wako mahospitali na hali zao pia sio nzuri, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kujalia, Mwenyezi Mungu aweze pia kuwajalia afya njema, aweze pia kuinuka na mambo yaweze kwenda sawa pia. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuweza kuona mwaka mpya wa 2019. Lakini hii ni exclusive interview ya Icon TV na nipo na mkurugenzi wa habari kupitia chama cha wananchi CUF Abdul Kambaya. Bunge limepitisha muswada wa vyama vya siasa, mswada wa sheria namba 5 wa vyama vya siasa. Lakini baada ya kupitishwa hiyo sheria tumeona kwamba wanasiasa wengi tayari wanatoa maoni yao na tayari wameungana baadhi yao kwa pamoja kwa ajili ya kupinga hiyo sheria hiyo. Lakini kwa upande wa chama cha wananchi CUF especially kwamba tunatambua kwamba huu mgogoro ambao unaendelea sasa hivi, lakini tumeona pia upande wa Maalim wako pale, lakini upande wenu hatujaona. Any comment for this?
Problem tuliokuwa nao sisi hoja zetu huwa ni hoja zilizosimama na hazibadiliki. Zikibadilika basi tatizo limetatuliwa. Kama tatizo lijatatuliwa hazibadiliki. Sasa anakwenda kukutana Zitto Kabwe, anakwenda kukutana Seif Sharif, anakwenda kukutana Dr. Mashinji, Fahmi Dovutwa, sijui Hashim Rungwe. Hawa wanaokutajia wote hawa 2015 walikataliwa kwenye Ukawa. Hashim Rungwe, Dovutwa walikuwa wanautukana Ukawa. Zitto alikuwa anasema ukitaka siasa za ulaghai nenda wapi? Nenda Ukawa. Sisi ndio tulisema alipokuja kuomba yule Zitto kuingia kwenye Ukawa, Chadema ikasema hatumtaji huyo kibaraka wa CCM. Mimi nikiwa Tabora kwenye ziara na mwenyekiti nilitoa tamko kwamba Ukawa hatujakaa kikao tukasema hatumhitaji Zitto. Huo ni msimamo wa Chadema. Leo miaka miwili baadaye mitatu, eti hawa wanaungana. Hawa wanaungana au wanategana? Kwenye ile hawa wanategana tu kwa sababu hawakubaliani. Maalim hamuamini Zitto, hajawahi kumwamini Zitto hata siku moja, na Zitto hiyo anajua. Zitto anajua kwamba Chadema hawamwamini wala hawamkubali, wanategana kwenye hichi kitu kinachoitwa muswada. Sisi tunahitaji, kama tunatoa mawazo kuhusu muswada uliopo, tunatoa fikra ambazo tunazo, sio fikra za mihemuko ya vyama vyetu. Sijui anakuja Hashim Rungwe, sijui anakuja Dovutwa, sijui Mashinji. Wakati tunapigana kwenye siasa hizi za kusimamisha demokrasia, Mashinji alikuwa anajificha, alikuwa ni daktari, anaogopa kukiuka maadili yake ya udaktari, haji kuungana wazi wazi kwenye hili. Watu walikuwa wakipambana kwenye kupambana kujenga hoja, kupambana kukuza misingi ya demokrasia katika watu walioingia katika mapambano hayo. Hawa hawakuwemo. Zitto alikuwa anahesabika kuwa ni mtu mnafiki. Mi siamini kama Zitto mnafiki. Nazungumza naye nikimtazama na vision. Hebu wewe jiulize leo, Zitto yule wa 2010 kuja 2015 ambaye Chadema amemuimba sana kuwa kibaraka kwa nini, na Zitto huyu wana tofauti gani? Ambaye sasa Chadema wanamfuata, maana wamemfukuza Chadema Zitto. Mnamfukuza mtu mnasema hafai kwenye chama chenu, anaanzisha chama kingine alafu mnakaa naye meza moja mnasema anafaa. Sisi tukishamfukuza mtu kwa maana hafai, hata akaenda chama kingine hatuwezi kukaa tukajadiliana naye kwa sababu tunaamini hafai. Tutahitaji uwakilishi wa chama hicho, lakini mwingine sio huyo, kwa sababu imani yetu tulikuwa naye hafai. Na Zitto amefukuzwa Chadema akiwa naibu katibu mkuu, hakuwa mwanachama wa kawaida. Sikwambia hawa vijana wengine hawa ambao wakati tunapambana sisi, sijui Ado Shaibu alikuwa kwenye kigoda cha Mwalimu huko, mfasi mzuri wa Mwalimu, na hata ACT sera zake ni huo huo usocialist, ujamaa huo. Sisi hatuamini katika sera za kijamaa, zinatuchelewesha. Sisi tunaamini katika sera zinazotegemea uchumi wa soko huria. Ujamaa ni kuishi na umasikini, kugawana umasikini mliokuwa nao. Sasa mswada uliojadiliwa una mapungufu, na nilipata kusema mimi mswada una mapungufu, lakini mswada unajadilika, una mapungufu na una mazuri yake. Ni fursa yetu sisi sasa kutoa maoni. Sasa wao wanataka tukae tuseme mswada wote haufai. Hapana, kuna vipengele vinafaa, kuna vipengele havifai. Tukae tujadili, na sio kila mswada ni sheria. Huu ni mswada tu, haukuwa sheria. Sasa unakutana kule mnasema vyama vitano, kule kule kaonekana Fatuma Karume sio kiongozi wa chama. Nyinyi mmesema vilivyokutana ni vyama sita. Jenerali Ulimwengu sio kiongozi wa chama.
Palikuwa pana mjadala maalum mwingine kwa kivuli cha chama, lakini haikuwa mswada.
2019 ni Abdul Kambaya, afisa habari kupitia chama cha wananchi CUF, lakini hii ni exclusive interview ya Icon TV. As I told you, mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.